Yes, karibu sana mwana michezo kwenye kutazama na kujuzana taarifa za kimichezo ambazo zinafanya vizuri kweli kweli kunako medani za kimichezo, ambapo naketi pamoja na kuzitazama kiundani zaidi habari mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi, endelea kusubscribe, lakini pia turn on notifications kwa ajili ya kuzidaka na kuzipokea taarifa za kimichezo ambazo nazidi pia kuzisogeza kwako moja kwa moja. Hii ni Sports HQ, uwanja ule wenye mkusanyiko wa habari mbalimbali za kimichezo. Inawezekana pia tukamshuhudia Luis Jose Miquissone ndani ya klabu ya Simba. Kuna taarifa ambayo pia zimeweza pia kuzuka siku za hivi karibuni, lakini pia na kupenyezea hii ni kwamba Luis Jose Miquissone Simba wafika patamu zaidi, ni suala la muda tu. Nakumbuka jambo moja, Ilianza kumsainisha Willy Onana kutokea ndani ya klabu ya Rayon Sports ya pale Rwanda akiwa ni mfungaji bora na mchezaji bora ligi hiyo, wakati pia mashabiki wa Simba wakiendelea kuchekelea au wakichekea taratibu tumboni, wanamleta tena winga teleza Aubin Kramo kutoka ndani ya klabu ya Asec Mimosas ya pale Cote d'Ivoire. Lakini papa sasa hii ni kama sifa na Simba ni kama anataka kukomoa. Unajua ni kwa nini? Ni baada ya kukosa taji lolote katika misimu miwili mfululizo. Safari hii mabosi wa klabu ya Simba ni kama wanakomoa, kwa maana wanashusha vyuma vitupu tangu dirisha la usajili lifunguliwa mnamo Julai. Ilianza kwa kumsainisha Willy Onana akitokea ndani ya klabu ya Rayon Sports baada ya kuwa mfungaji bora na mchezaji bora ligi hiyo, wakati pia mashabiki wa Simba wakiendelea kusubiria, wakamleta tena winga teleza Aubin Kramo kutoka ndani ya klabu ya Asec Mimosas ya pale Cote d'Ivoire. Wakati kuna watu wakidhani kazi imeisha, kumbe wapi. Juzi katika si wakamshusha tena beki kitasa kutoka Cameroon, si mwingine ni Chefondon Malone aliyekuwa na kipiga ndani ya klabu ya Coton Sports. Kisha mabosi hiyo wakaweka pozi kidogo, na alipoona kwamba watu wameanza kujiuliza itamtambulisha beki wa kumwaga maji David Kameta Duchu aliyerejeshwa kikosini na mashabiki wakionekana kwamba wamevurugwa, kwani akili zao zilikuwa mbali zikitangaziwa wakiwaza kutangaziwa chuma kinarudi Msimbazi. Wengi waliamini kwamba ni Luis Jose Miquissone, lakini ni lazima atakuwa ni Miquissone kwa kuwa kama sio Shiza Ramadhan Kichuya. Kumbe mabosi wa klabu ya Simba walikuwa wanapima tu imani kwa Duchu, lakini ukweli ni kwamba mipango yao ni kumshusha Luis Miquissone ambaye aliuzwa na klabu hiyo kwenda ndani ya klabu ya National Al Ahly ya pale Misri. Taarifa ambazo kuna gazeti moja la kimichezo imeweza pia kuzinasa ni kwamba mshambuliaji huyo mwenye kasi aliyeondoka huku mashabiki wakiendelea kuliimba jina lake, yupo kwenye hatua nzuri ya kurudi ndani ya klabu ya Simba ili aweze kuungana na kina Onana, Jean Baleke, lakini pia Moses Phiri na Saido Ntibazonkiza ili kuwavuruga mabeki wa timu pinzani. Akili za mabosi wa klabu ya Simba na benchi la ufundi ni kutaka kuwavuruga mabeki wa timu pinzani wasijue kwamba mkabinani kati ya mashine hizo za hapo mbele ndani ya klabu ya Simba. Na hapo hajatajwa Pape Ousmane Sakho ambaye inaelezwa kwamba analazimisha kusepa barani Ulaya kucheza soka la kulipwa. Msimu uliopita Simba ilimaliza msimu ikiwa imefunga magoli 75 ikiwa ni kinara, huku safu yake ya ushambuliaji mbele ikifunga zaidi ya magoli 50, hivyo kuongezwa kwa Kramo Onana na sasa kuletewa Luis Jose Miquissone kunaweza kuwa na balaa zaidi kwa timu hiyo. Kwa Simba itakuwa na balaa kwa msimu unaokuja kwa timu ambazo zitakutana na timu hiyo. Kazi ya mashine hizo zitaanza kuonekana kwenye mechi za ngao ya jamii itakayopigwa jijini Tanga, ambapo Simba ikianza na Fountain Gate Singida, ambapo kama itavana nao Agasti 10, kisha itamenyana kisha hapo itaumana na mshindi kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC ambao itachezwa siku moja kabla jijini humo. Chanzo makini kimedokeza kuwa winga huyo kutokea ndani ya klabu ya National Al Ahly wamefikiana na zinahesabiwa siku kabla ya kuja nchini kwa mkopo ili kuliamsha tena kama ilivyokuwa misimu miwili iliyopita. Mazungumzo baina ya Simba na Al Ahly Juu ya Luis Jose Miquissone yamefikia pazuri na lolote linaweza kutokea kwa mchezaji huyo kuja nchini. Ile ishu ya fedha za mshahara imepata mwafaka na kwa sasa inafanya siri kwa vile uongozi umepanga kufanya surprise, kilisema chanzo hicho. Inaelezwa kuwa sasa Simba inasikiliza ishu ya Peter Banda pamoja na Pape Ousmane Sakho ili kupata nafasi ya kumuingiza jamaa Luis Miquissone, kwani idadi ya nyota wa kigeni imevuka ile ya 12 ambayo ni lazima mmoja atemwe na kuondoka klabu kutoa nafasi ya mashine mpya zinazosubiriwa ikiwemo beki wa kushoto. Hadi hivi sasa kuna zaidi ya wachezaji 12 na kwa waliosalia na msimu uliopita na waliosajiliwa, lakini pia ishu ya Luis Miquissone ni suala la muda, kwani viongozi wamekwisha amua wakitaka kurejesha heshima yao kwa msimu unaokuja, ilisisitiza chanzo hicho cha kuaminika kutoka ndani ya klabu ya Simba. Hakuna kiongozi yoyote wa Simba aliyepatikana akizungumzia swala hilo, lakini inaelezwa kwamba baadhi yao walikuwa bize kukamilisha taratibu za kundi la mwisho la wachezaji wa timu hiyo kwenda kambini nchini Uturuki, akiwemo Jean Baleke alikuwa kwa DR Congo kufuatilia masuala mazima ya visa. Simba imeanza rasmi mazoezi juzi kwenye kambi hiyo msimu mpya, huku ikieleza mzuka umepanda baada ya kukutana na surprise ya mashabiki wa Kitanzania waliopo huko, sambamba na hali ya hewa ambayo imemfurahisha zaidi kocha wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho. Hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na suala zima la usajili, ambapo kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba Simba inazidi kuboresha kikosi chake kwa ajili ya msimu unaokuja, msimu wa 2023 2024, ambapo Luis Jose Miquissone inawezekana pia tukashuhudia wiki inayokuja akitambulishwa ama muda wote kuanzia sasa Luis Jose Miquissone akawa ni mchezaji ambaye anatambulishwa. Lakini pia jana walitoka pia kumtambulisha nyota Fabrice Luamba Ngoma ambaye ni rasmi sasa ni mwana wekundu wa Msimbazi Simba moja kwa moja, ambapo tayari wamekwisha msainisha nyota huyo kutokea ndani ya klabu ya Al Hilal ya pale Sudan kama ilivyo kawaida, kwa ajili ya mkataba wa miaka miwili ya kuimarisha eneo lake la kikosi kwenye kiungo cha msimu unaokuja, msimu wa 2023-2024. Lakini pia usajili wa Ngoma umehitimisha kiu ya miaka 4 ambayo Simba imekuwa ikiwa inamhitaji nyota huyo tangu mwaka 2019 ambapo alikuwa anachezea ndani ya klabu ya AS Vita Club ya pale DRC Congo, lakini pia akatimkia ndani ya klabu ya Raja Casablanca ya pale Morocco. Lakini pia Simba inavutiwa na kiwango cha nyota huyo mwaka 2019 katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa ndani ya klabu ya AS Vita Club, lakini pia hawakunufaika kuinasa saini yake ilipozidiwa kete na Raja Casablanca. Hata hivyo, machafuko ya kisiasa yaliyotokea nchini Sudan miezi kadhaa iliyopita yalichangia pia kumfanya mchezaji huyo nyota na wengine kadhaa kuvunja mikataba yao ya kuichezea timu hiyo iliyotoa taji la ligi kuu nchini humo jumla ya mara 29. Usajili wa Ngoma unaonekana kulenga kuziba pengo la nafasi ya mchezaji kiungo wa ulinzi wa ndani ya klabu ya Simba ambaye imetokana na kuoneshwa mlango wa kwaheri Erasto Edward Nyoni, lakini pia Ismail Sawadogo na Jonas Gerard Mkude ambaye ametumikia ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans moja kwa moja. Endelea kusubscribe lakini pia turn on notifications kwa ajili ya kuzidaka habari mbalimbali za kimichezo. Hii ni Sports HQ.